Tuliwahi kupokea malalamiko kwenye msimu uliopita wa mazao kuhusu wafanyabiashara wanaotoka nje ya nchi na kuja moja kwa moja kwenda kufanya ununuaji wa mazao mpaka kule vijijini. Tayari serikali imeweka utaratibu na nataka kuwafahamisha hapa rasmi leo kwamba serikali inatoa marufuku ya mfanyabiashara kutoka nje ya nchi kwenda kufanya ununuzi wa mazao kwenye vijiji vyetu mbalimbali ndani ya mkoa wa Katavi. Na kwa maana hiyo niwaombe wale wafanyabiashara wakati ambao ndio wanafanyaga biashara hizo kwenda kununua mazao kwa wakulima na kuyasafirisha kwenda mahali fulani kwenye vituo vyetu vya ununuzi na uuzaji wa mazao, wafanye kazi hiyo kwa kujidai kabisa, na kwamba tumeshaweka utaratibu na tumeshaagiza halmashauri zote zikisimamiwa na wakuu wa wilaya kuhakikisha hili linafanyika. Wafanyabiashara wanaotoka nje ya nchi hawaruhusiwi kwenda kununua mazao moja kwa moja shambani au moja kwa moja kwa wakulima. Badala yake, wafanyabiashara wetu ndani ya mkoa, changamkieni nafasi hiyo ya kwenda kununua mazao kwa wakulima na nyie kuweza kuyauza kwa wafanyabiashara wanaotoka nje ya Tanzania. Lakini katika hili nitoe tahadhari. Kinachofanya bei za mazao ziweze kuwa kubwa na kuwanufaisha wakulima ni bei nzuri zinazotolewa na wafanyabiashara. Na kwa msimu uliopita ambao bei zilikuwa nzuri zaidi, tumepata kupata experience au uzoefu unaoonyesha kwamba wafanyabiashara kutoka nje ndio wanaotoa bei nzuri. Huo ndio uzoefu tulioupata. Sasa niwaombe wafanyabiashara wetu wa ndani ambao sasa tunalinda maslahi yenu kwenda kuhakikisha bei za kununua mazao kwa wakulima zinakuwa ni bei nzuri na zenye tija, ili wakulima wawauzie nyie na nyie baadaye kuja kufanya biashara na wafanyabiashara wanaotoka nje ya nchi. Naamini hilo limeeleweka vizuri, na sisi serikali tutalisimamia kwenye ngazi zote, na ninaomba muwe waaminifu katika hili nyinyi wenyewe wafanyabiashara, kwa sababu pia katika msimu uliopita tuliweza kupata uzoefu mwingine ambao sio mzuri, na tukaona kwamba kupiga marufuku wakati ule isingezaa matunda yoyote. Na uzoefu huo ulikuwa unaonyesha kwamba baadhi ya wafanyabiashara wakati walikuwa wakichukua fedha moja kwa moja kwa wafanyabiashara kutoka nje ya nchi na kwenda kuzinunua kwa kutaja majina ya wafanyabiashara wanaotoka nje ya nchi. Namna hiyo unaua soko lako mwenyewe la ndani, unaiua biashara yako kama mfanyabiashara wakati, lakini wakati huo huo unalalamikia serikali kwamba inaruhusu, na wakati huo huo wewe mwenyewe unashiriki kwenda kufanya biashara kati ya mkulima na mnunuzi kutoka nje ya nchi ukiwa umesimama katikati kama dalali. Naomba utaratibu huu uliowekwa na serikali tuuzingatie kwa asilimia zote ili uweze kuleta tija kwa wakulima na wakati huo huo uweze kuleta tija kwa wafanyabiashara wa ndani ya mkoa wa Katavi.
Hapo sawa.